Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa salama. Pastor Lucy Michael hapa nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo nakwambia ya kwamba asubuhi ya leo karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja. Na kwa wale watazamaji wetu mmekuwa mkituma messages mkisema ya kwamba mnatupata, wengine wanasema waombewe, kuna changamoto fulani na fulani. Kumbukeni ya kwamba huwa tunawaombea, na ni kweli kabisa, hata tutaendelea na kuwakumbuka. Tuko na Eunice kutoka Ruaraka, ambapo ulikuwa umesema ya kwamba kuna changamoto katika ndoa yako. Mungu yuko pamoja nawe, Mungu atakukumbuka. Kile kilio ambacho umeweza kulia ni kwa sababu ya ndoa yako ikaweze kuwa imara. Tunakukumbuka katika maombi na Mungu ataweza kukutendea. Basi watazamaji wetu, karibuni sana asubuhi ya leo tukaendelea kufundishwa na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, naye Pastor Dorcas, ambapo ataendelea na kutufundisha asubuhi ya leo. Karibu, karibu tukaweze kubarikiwa.
Mpendwa mtazamaji wangu, karibu tena siku ya leo katika kipindi chetu cha Manyunyu. Matumaini yangu ya kwamba utaandamana nami hadi mwisho ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua asubuhi ya leo. Tunayo asante na shukrani kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yetu. Kwa ajili ya uhai tunasema asante. Kwa ajili ya siku ya leo tuomba utuongoze hatua kwa hatua katika mambo yote. Tushike mkono na andamana nasi katika siku ya leo, katika mambo yote tutakayopitia. Mwenyezi Mungu tushike mkono na tuwezeshe, kwa maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Yote tumekutenda yafai machoni pako, tuomba msamaha. Tena kwa ajili ya neno lako takatifu lililoko mbele yetu, tuomba ili Baba Mwenyezi Mungu tupe kuitafakari kila wakati, tupe kusikia, kwa maana we ni Mungu ambao unao uwezo. Tumie, kwa maana mimi ni chombo chako. Hadi mwisho tukushukuru kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, siku ya leo nataka tuweze kusoma katika kitabu cha Joshua mlango huo wa kwanza mstari wa kwanza hadi huo wa 9, na nitasoma. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, mtumishi Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, fuka mto huu wa Jorodani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nitawapa ninyi, kama nilivyowaapia Musa. Tangu jangwani ili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayeridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiniache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na neno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Mtazamaji wangu, nataka siku ya leo tuweze kuangazia kuhusu neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Na kwa kweli hiyo ni kweli, kwa sababu neno la Mungu latuongoza, latutia nguvu, latupatia kuwa na matumaini makuu ya kuendelea na mbele. Baada ya Musa kufa, Mungu alinena na Joshua mwana wa Nuni. Kwa nini alikuwa anamuongelesha Joshua? Kwa sababu Joshua alikuwa mwanadamu kama mimi na kama wewe. Na wakati ambapo tunaachwa na wenzetu, mioyo yetu inafadhaika, tunakosa nguvu, na hata wengine wanakosa matumaini. Tunajawa na uoga. Ni jambo gani litaniwezesha kuendelea na mbele? Kwa sababu tunaona na tunaangalia kwamba huyu vile ametuacha na ndiye aliyekuwa tegemeo letu. Wale ambao wanategemea wanadamu wanakosa matumaini, wanaona kwamba maisha yao yamefikia kikomo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Joshua, Mungu akachukua nafasi ya kunena naye. Kama vile tujuavyo, wanadamu wamejawa na uoga, hawataki kujihusisha na jambo ama kuanza jambo ambao wanaona halitafaulu. Wanajawa na hofu na kuogopa yatakayowapata na ama yatakayotukia. Mungu akamwambia Joshua, kama mahali tuliposoma katika mistari ya michache, hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Akamwambia tena, sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Akazidi na kumwambia ama kumshauri, angalia utende sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Usiache sheria zote ambazo Musa alikuambia wakati alikuwa hai. Na akamwambia kwamba atafanikiwa kila mahali aendako. Na kwa haya yote, kitabu cha Torati ama neno la Mungu aliyokuwa ameisikia isitoke kinywani mwake. Ayatafakari maneno ya Mungu mchana na usiku, asiongope, asifadhaike, kwa maana Mungu alikuwa naye mahali kote aendako. Mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo Mungu anazungumza nasi kama vile alivyozungumza na Joshua. Anatuita wana wake katika ufalme wake wa mbinguni. Na ni siku ya leo anatuambia kwamba iwapo safari ni ngumu tunayoipitia katika maisha haya, hatatupungukia, hatatuacha, lakini ni kwa yule tu aliyeyapeana maisha yake kwake Mwenyezi Mungu. Ametuahidi ya kwamba kila wakati kote tuendako tusisahau kwenda kando na mapenzi yake. Ametuahidi ya kwamba tutafanikiwa kila mahali kote tuendako, wakati ule tu tutakubali neno la Mungu likae vinywani mwetu na kutafakari maneno yake mchana na usiku. Mungu ametuahidi ya kwamba tusifadhaike. Hata tunaposoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 14, wakati Kristo alipokuwa anapaa juu mbinguni, aliambia wanafunzi wake ya kwamba wasifadhaike wala wasife moyo, kwa maana anaenda kuwaandalia makao, na atakapoyamaliza atakuja kuwachukua, na mahali atakapokuwa ndiko nao watakuwa. Hiyo ni ahadi yetu sisi wa Kristo. Tunapokuwa katika hii dunia, iwapo mambo ni magumu, iwapo kazi ni ngumu iliyoko mbele yetu, ile ambayo Mungu ametupa kutekeleza tuwapo duniani na tukiwa hai, tusifadhaike mioyoni mwetu, tusife moyo. Mungu ako pamoja nasi kila mahali tuendako. Uongozi ambao Mungu alimpa Joshua haungewezekana bila kuwa naye na neno lake ndani yake. Hivyo ndipo hata mimi nimesema ya kwamba na sisi wa Kristo hatutaweza bila kuwa naye Mungu.
Na neno lake ndani yetu, maisha tunayoyapitia. Tunapaswa kujua ya kwamba neno ya Mungu ni msingi wa imani yetu na Ukristo wetu. Mungu anazungumza nasi kupitia kwa Biblia. Anazungumza nasi kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Watu wengi wamekonda kiroho kwa sababu ya kukosa kula vizuri neno la Mungu. Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Na kama vile maisha yetu ya kawaida, tunakula chakula tupate nguvu, tunakula chakula tushibe, tunakula chakula miili yetu iwaze kupata nguvu na kunawiri vizuri. Vivyo hivyo nalo neno la Mungu. Roho zetu zahitaji kukua, roho zetu zahitaji kunawiri vizuri. Hivyo basi tukule chakula cha roho ambalo ni neno la Mungu kila siku. Biblia ndiye timazi ya kujipima jinsi tunavyoendelea katika maisha yetu. Tuone kama tunaenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ni silaha, tuitafakari kila wakati. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa maisha yetu. Tukikaa na Mungu na neno lake ndani yetu, Mungu wetu atatuacha. Hakuna atakayesimama mbele yetu. Adui shetani hata atakapotaka kututingisha hataweza, sababu Mungu na neno lake limo ndani yetu. Hatutapungukiwa na kitu chochote, kwa sababu Mungu ndiye mpaji wa kila kitu. Mali yote ni ya Mungu, vitu vyote ni vya Mungu. Tukikaa naye na neno lake ikikaa ndani yetu, hatutapungukiwa. Mtazamaji wangu, tusiongope, kwa maana Mungu ako pamoja nasi. Ameahidi kutulinda, ameahidi kutuongoza. Hata mambo yakiwa magumu, tusiache Mungu na kuamini neno lake. Wakati huu ni wakati mgumu. Wengi wamemwacha Mungu na kufuata mambo yao wenyewe. Maisha yamekuwa magumu, lakini Mungu ako pamoja nasi, maana ametuahidi ya kwamba tukikaa ndani yake na neno lake tukikaa ndani yetu, tuombe chochote tutakacho, naye atatupa. Iwapo maisha ni magumu, mtazamaji wangu, neno la Mungu likukaa ndani yako, na wewe ukikaa na Mungu, omba chochote kile unachotaka na Mungu atakujibu. Ni asubuhi ya leo umeamka, una matumaini ya makuu ya kubarikiwa. Neno la Mungu likae ndani yako. Omba Mungu, nena na Mungu, mwambie kile unachotaka na bila shaka atakupa. Bwana abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni taa na mwanga wa miguu yako yetu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo tukiomba ili Baba Mwenyezi Mungu utuongoze hatua kwa hatua. Tunakuhitaji. Tumeamka na tumejiandaa kuanza mambo yetu ya siku ya leo, na kwa maana wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni Mungu ambapo hakuna mwingine, tunakutegemea katika kila jambo. Unatuelewa vyema, unatujua vyema, wajua udhaifu wetu, unajua kupungukiwa kwetu. Baba Mwenyezi Mungu, twakuomba utujalie neno lako likizidi kukaa ndani yetu, tuamini na kujua ya kwamba tuombe chochote tunachotaka na utajibu na utatupa. E Mwenyezi Mungu, twachiachilia kwako asubuhi ya leo ili uweze kuyajibu na kuyasikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Ni wazi kwamba umeweza kusikia neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na umeweza kusikia ya kwamba kuna haja ya kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu na kulifuata, matendo yetu yakaweze kuonekana ni kama ya yule ambaye anatii na analitii ile neno lake Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo limeweza kukujia asubuhi ya leo. Basi fuata hayo, endelea na kufuata ile neno lake Mwenyezi Mungu, na hakika utaweza kuona ukuu wake, utaweza kuona baraka zake, utaweza kuona akiingililia yale mambo ambayo Kwako unasikia ni kama yamekubana kabisa, unaona ya kwamba ni kama hata kupumua kumekuwa ni shida. Zile changamoto ambazo unapitia kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, ukijisomea, ukisomewa, jua ya kwamba Mungu amekusikia. Mungu ameona kilio chako, mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Haijalishi umepitia hayo kwa muda mgani, lakini Mungu amekusikia na Mungu atatenda. Endelea na kulifuatilia hilo neno lake na Mungu ataweza kuingililia kati na ataweza kukupanguza machozi. Basi kuwa ni siku njema. Pastor Lucy Michael ikikwambia ya kwamba tuendelee kuwa pamoja katika hiki kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka kwako, na kila asubuhi utakuwa unabarikiwa hivyo hivyo, na kiroho utaendelea na kuinuliwa na kuinuka. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tupatane hapa hapa Jumamosi ya kesho ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Siku ya leo ni siku ya Friday ambapo ninaamini ya kwamba kama wale ndugu zetu Waislamu huwa mnaenda hata na nyinyi kuabudu. Kuweni na siku njema, siku ambayo naamini ya kwamba mnapoenda mahali ambapo huwa mnaabudia Mwenyezi Mungu, hata huko mtaweza kubarikiwa. Siku njema.